Bwana baba, hivi nahitaji nipate nguvu zako maradufu. Akasema Bwana, ili upate nguvu maradufu, siku ukiniona natwaliwa utapata nguvu zaidi. Akasema sawa baba. Wakati anampata, wakati sasa magari la moto limekuja kumchukua, likamchukua baba yake, eti baba yake akachukua vazi. Alipochukua vazi akalirusha, akamtupia mwanaye. Mwanaye eti akalidaka vazi, eti alipolidaka vazi likawa upako. Alipolidaka vazi, eti lile vazi akaondoka nalo. Alipofika kwenye bahari eti akapiga. Alipopiga eti nani, bahari ikachanika. Tunajifunza jambo moja, unaweza kuvikwa hata vazi la unyonge, unaweza kuvikwa hata vazi la kushindwa, unaweza kuvikwa hata vazi la taabu, unaweza kuvikwa hata vazi la mateso. Wachawi wako hivyo, wakikuona wanakuona wewe umeulamba, umefunga nywele zako kama happy, lakini rohoni watu wakikuangalia wanakuona na vazi la kushindwa, umevikwa vazi limeandikwa asisaidiwe. Ndio maana shangaa kuna mtu asaidiwi, kila anapoenda hapati msaada, kila anapoenda hapati msaada. Sasa dawa yake, hebu sema dawa yake, hebu sema dawa yake, ili uweze kutoka huko kote, dawa ni moja tu, kinywa. Amen. Kinywa chako kinasema nini? Kinywa chako kinazungumza nini? Yesu akasema, Lazaro njoo. Sasa leo tutaenda kurudisha, hebu sema kurudisha vyote vilivyoibiwa na vilivyowekwa kwenye mashimo. Tukivirudisha, kinachobaki kila mtu utarudisha hapa. Amen. Kila mtu utarudisha hapa. Utaanza njoo, utaita kama nyota yako, utaita hiki, utaita hiki, utaita. Ukishaita kibali, ukiita uso, ukiita kitu fulani, ukiita, ukishaita, Biblia inasema hivi, alivyoita akatoka. Alipotoka Yesu akasema hivi, mfungueni aende zake. Amen. Ukishaita tutaenda kuomba. Ukishaita, tukiita, vikisharudi, tunachobaki sasa ni kuufungua mwili sasa. Amen. Kwa hiyo tutafanya maombi kwa kila mmoja aliyopo hapa. Amen. Na mimi nikwambia jambo moja. Na haya maombi tutakayoyafanya yatakuwa ni maombi yenye nguvu. Na yule mtu ambaye atakuwa ameita kwa usahihi, Biblia inasema hivi, mfungueni aende zake. Unafunguliwa, unaenda. Amen. Kuna vazi unaweza kuvikwa na ukasafiri kwenda sehemu yoyote, na hiyo sehemu utakayosafiri watu wakikutazama wanajua wewe upaswaji kusaidiwa. Yaani watu wanajua tu wewe hutakiwi kusaidiwa. Wanajua automatically wewe hutakiwi kusaidiwa. Wewe hutakiwi kusaidiwa. Yaani iko hivyo. Nakumbuka tumeshuka Geita. Kufika kushuka stendi, tunatembea kufika lile eneo ambalo la tukio, tukaangalia lile eneo ni kubwa sana. Kufika lile eneo kubwa, tukashangaa kuna baba mmoja akaja, amekuja na watu watatu wanne. Amefika pale akasema, nyinyi watumishi wa Mungu? Nikamwambia ndio. Naomba muombee hawa wake zangu. Akamwambia wake zako una wake wangapi? Akaniambia hao unaoona wote wake zangu, lakini wote wanaumwa ugonjwa huu mmoja. Kumbe bibi mkubwa amewapiga wote, yaani amepiga mke wa pili, piga mke wa tatu, alafu kenyewe ndo kazima. Kwa hiyo kanahitaji ndoa, wale wengine wote wamerogwa. Kufika pale tukamwekea mkono kumuombea, kumbe amevikwa mavazi ili usionekane. Ngoja nikutolee mfano. Happiness njoo. Zogo. Njoo. Nani kitenge changu iko wapi? Bode. Kitenge iko wapi? Naomba kitenge. Cheza na bonde. Chap chap. Njoo njoo. Weka hapo. Iko hivi, simama. Huyu ni Mama Boni. Amen. Huyu ni Happy. Wachawi wanafanya hivi. Mama Boni utakuwa mchawi wa muda. Amen. Sasa huyu jamani, mnamuona mweupe. Amen. Bosi huyu ameona, si ndio hivyo? Ukimwangalia mweupe, si ndio hivyo? Ana eleni, si ndio hivyo? Ana cheni, si ndio hivyo? Ana beji. Mchawi anachofanya, hebu kunjua. Kunjua. Hilo ni vazi la kichawi. Amen. Labda kwa lugha nyingine nikuoneshe hivi, hebu Mama Boni livae. Livae kichwani, yani jifunike hivi. Kuna muda mwingine anaweza kufanya hivi. Amen. Amen.
Alafu akaanza kuongea maneno, ndio ile wanasema nini, kupigwa nyungu. Kwa nini lile vazi unavikwa? Lina nini? Lina maana yake. Amen. Sasa litoe Mama Boni. Hilo vazi lishike hivi. Linuize. Hebu sema hivi, sema hivi Mama Boni, nikimfunika sema hataolewa, hataonekana. Haya, mfunike. Ehe. Sawa. Iko hivi, nataka sasa nimletee mtu, sawa? Usiongee. Amen. Njoo. Njoo. Usiongee sauti yoyote. Njoo na hiyo Biblia. Njoo. Pita huko. Pita. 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 Simama hapa. Happy, unamwona huyu ameshika nini? Umuone. Iko hivi, ukivikwa hili vazi, wewe kama Happy ukimwona hivi unajua ni Happy. Utampa hicho kitu ambacho umeambiwa umpe? Haumpi. Alafu unakuja unapita, hebu rudi. Umeona? Umeelewa hichi kitu? Ukifunikwa huwezi kuonekana na watu wa muhimu kwa vazi la kichawi. Amen. Njoo tena. Jifanye unapita, alafu umwangalie, alafu umwangalie, alafu upite. Umeona? Ndio ile kama ndo binti unashangaa watu wanakuangalia, wanakuona hiki kaka kana akili kweli haka. Ukweli? Akili azimu haka ndo amepita, lakini rohoni amefanywa hivi. Amen. Haya, angalia sasa. Yesu akasema hivi, njoo! Akamuita Lazaro. Lazaro alipokuja, njoo! Alipokuja Yesu akasema hivi, sasa naomba mumfungueni. Njoo. Mfungue. Yesu akasema alipomuita akaja, afa akamwambia mfungueni, akafunguliwa. Pita, njoo. Haya, huyu unaweza kupita usiache kumsalimia. Msalimie. Umeona? Mvike. Ukifunikwa hivi kwenye vazi la rohoni, huwezi kuonekana. Huwezi kupata mpaji. Hivi ukienda dukani ukikutana na mtu, kuna mtu tu ukikutana naye dukani umpendi. Umpendi tu ukikutana na yaani umpendi. Ndivyo inapokuwa anakuwa amevikwa hivi. Amen. Sasa leo tutakachofanya tunamuita kwanza yeye, njoo. Akishakuja, yaani namaanisha hivi, tunaita mikono, tunaita mikono, tunaita uso, tunaita vyote. Amen. Baada ya kuita sasa ndio tunamfungua. Amen. Sasa kwenda kumfungua kwenyewe, mimi nikwambie, mwizi akipatikana ameiba, Biblia inasema atarudisha mara, atafanyaje? Atafanyaje? Samuel atafanyaje mwizi akikamatwa? Anapigwa mawe hadi fanye nini? Afe. Na anaweza akapigwa zaidi ya mawe. Sasa tutakachofanya, tukishamfungua, hebu mfungue, mfungue. Tutakachomfungua, tunayachukua haya maneno. Hebu chukua hicho kitambaa, chukua, kishike. Hebu sema hivi, yale maneno aliyoyasema mchawi, mchawi mwenye nywele zake avikwe yeye, mvike. Hii ndo dawa yao. Amen. Hii ndo dawa. Sasa wewe ukisema tuwavumilie tu tuwaache. Haya. Iko hivi, hebu sema amen. Hebu mvue, mvue. Mvue, toa, litoe. Haya, eti tumpige, mpatie mkononi. Mpatie mkononi, mpatie. Eti mchawi mumrudishie hivyo. Haya, unajua atafanyaje tena? Amka tena Mama Boni. Atasema nafunga mara 10. Hebu sema nafunga mara 10.
Haya, mfunge tena. Mfunike. Haya, tunakuwa tumetibu nini? Ndio ile unakuta mtu anaombewa leo, kesho yuko vile vile, kesho kuta yuko vile vile, kesho kuta yuko vile vile. Dawa yao ni moja tu, magonjwa yaliyotumwa yanarudi yalikotoka. Leo yatarudi yalikotoka. Haleluya, haleluya. Na Biblia inasema hivi, akishafunguliwa, amen, inatuagiza kila silaha iliyofanyika haitafanikiwa, na kila ulimi utakayeinuka katika hukumu tutahukumu kwa mkosa. Tutaenda moja kwa moja kwa yule mchawi mwenye nywele zake, tunamwambia kufunga mara 7 kukupate wewe, kufunga mara ngapi kukupate wewe. Biblia inaniagiza baada ya kufunguliwa huyu, inamwambia hivi, tumwache aende zake, yaani aende akafanikiwe, aende akaolewe, aende akajenge, aende akafanye mambo ambayo Mungu amekusudia. Ndio hivyo Biblia inavyoagiza. Haleluya, haleluya. Leo utafunguliwa kwa damu ya mwana kondoo na wachawi watapigwa kabisa. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo hayo mazagazaga yote tunayabeba tunayapeleka kwa mchawi mwenye nywele. Amesema ufunge mara 7, tena mara 10 ametamka. Tena baba angeongeza 2, mama bwana ameongeza 7, eti ameongeza zingine zingine. Biblia inaagiza tunayachukua, kila silaha itarudi ilikotoka. Yoyote aliyetuma magonjwa, yoyote aliyetuma balaa, yoyote aliyetuma usionekane, leo tutamfunika yeye. Na leo natamka, ninapoongea hapa, ninawaachilia malaika waanze kutembea kabla hatujaanza kuomba. Waanze kwenda Mkondogwa wakawafunike adui zako, waanze kwenda Ludoke wakawafunike adui zako, wafunikwe kwa damu ya Yesu, wakose kibali, watange tange. Haleluya, haleluya. Wale